Sasa mradi huu utaona unaenda kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa chakula na lishe bora kwa wananchi, na nyinyi mnajua kwamba lishe ni ajenda ya kitaifa. Kwa hiyo hapa tumeendana pia sawa na ajenda za kitaifa. 10% imeendana sawa na ajenda ya kitaifa ya masuala ya lishe, upatikanaji wa lishe bora. Na mnajua tukizungumza lishe bora tunazungumza nini? Tunazungumza habari ya afya, tunazungumza afya ya akili na lakini na utimamu wa mwili. Tunaamini kwa kuwa na miradi yenye kufanana na hii, sasa tutaenda kukuza uchumi wetu wa manispaa, tutaenda kukuza uchumi wa wananchi wetu, lakini tutashiriki kikamilifu kwenye uchangiaji wa ukuaji wa uchumi wa taifa. Na maeneo makuu matatu ambayo tumezoea yanaombewa mikopo kama nilivyoeleza ni masuala ya kilimo, lakini masuala ya uchakataji. Wakina mama sana wamejikita kwenye mambo ya kukoboa mpunga ili wauze mchele, lakini kukoboa mahindi na kusaga unga wa sembe. Na hili jingine la maeneo ya kiviwanda kama nilivyozungumza, tunatarajia kuwekeza zaidi ya milioni 450 kujenga magodown. Kwa hiyo wataalamu wa kusimamia maeneo haya tunao, pamoja na shamba letu hili la halmashauri ambalo tunakusudia kuliongeza kufikia ekari 30 katika mwaka huu wa fedha na kuchimba visima vingine vikubwa kama hivi viwili kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia tumewasaidia vijana wengine walioko tarafa Ibadakuli, kata ya Ibadakuli, nao wana shamba kubwa kama hili la kwetu. Katika mwaka huu mmoja wa fedha peke yake tumewapa milioni 50. Milioni 50 kwenda kuboresha shamba lao. Kwa hiyo halmashauri tumejipanga vizuri. Kama kuna vijana ambao wana commitment ya hali ya juu ya kuanzisha mifumo mizuri ya kilimo cha umwagiliaji kama hivi ili waweze kujikwamua na kutatua tatizo la upatikanaji wa chakula kizuri kwa wananchi wetu, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga tuko tayari kuwasaidia kupitia fedha za 4% kwa vijana, lakini pia kina mama 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kikubwa ambacho sisi tunachokifanya ni upembuzi wa kina yakinifu ili kuhakikisha fedha ile tutakayompatia mtu ikamsaidie yeye, lakini aweze kuwa na uhakika wa kufanya marejesho halmashauri. Kwa hiyo mara hii tumedhibiti sana. Hatututoi mikopo tu hivi hivi, ni baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba jambo linaloenda kufanyika litakuwa na tija kwake mlengwa, lakini litakuwa na tija kwa umma, lakini na mkopo pia utaweza kurejeshwa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa maandiko mengine mengi mazuri. Huu ni mfano, lakini kama wana mengi mazuri ambayo wanadhani yataleta tija kwa maendeleo ya halmashauri yetu, sisi tuko tayari kufinance hizo projects. Hofu, tumeandaa kitu ambacho wanachokiita kwa Kiingereza clusters. Kwa mfano katika eneo la kilimo tutaenda kwa utaratibu huu. Kwa wale wa mama zangu wanaochakata mazao na wao tunaweka pamoja. Lakini kwa wale ambao wanataka kufanya shughuli za uzalishaji kama viwandani, wote tunaenda kuwajengea magodauni katika mwaka huu wa fedha eneo lile la Kitangili. Tuna eneo lenye ukubwa wa ekari 9 na katika mwaka wa fedha tumetenga zaidi ya milioni 450 kuwajengea magodauni ili na wale wote ambao wamepanga na kuendesha biashara zao kwenye majengo ya watu binafsi, kwa sababu tunataka kuboresha usimamizi, wote wale tunawapeleka sehemu moja, watakaa sehemu moja ili tuboreshe usimamizi, ili tuweze kuwashauri kwa pamoja, ili tuwatafutie vyeti vya ithibati, ili bidhaa zao ziweze kutambulika na ziweze kukidhi matakwa ya kisheria, ili ziweze kununuliwa vizuri. Sasa tunaposema kwamba halmashauri yetu imefanikiwa kukusanya asilimia 125 na kuwa wa kwanza kitaifa katika kategori za manispaa, mtu angetamani kuona kwamba fedha hizi zimeelekezwa katika maeneo gani. Sasa haya ni miongoni mwa maeneo ambayo fedha zile za ziada tulizokusanya, kwa sababu ile asilimia 100 ilienda kutekeleza bajeti yake iliyokuwa imepangwa kwa mwaka 21 22. Asilimia 25 ambayo ni ziada tumeielekeza kwenye maeneo haya ambayo tunaendelea kuyatembelea. Tumepeleka kwenye maeneo ya huduma, nafikiri mmeenda kwenye maeneo kama shule ya Butengwa na maeneo mengine ya kihuduma, lakini tukasema tusisahau kufanya na uwekezaji pia. Mapato ya ndani tumepeleka kwenye maeneo mengi ya huduma, na maeneo ya huduma tunazungumzia afya sana na elimu. Utaona tumetenga zaidi, tulitoa zaidi ya shilingi milioni 300. Tulisaini mkataba na VETA wa kutengeneza viti na meza, na hii iliwawezesha wanafunzi zaidi ya 4,000 sekondari ambao walikuwa wanakaa chini. Sasa hivi wote hatuna mwanafunzi yote katika ngazi ya sekondari ambaye anakaa chini. Lakini tunatengeneza madawati 2600 ambayo itaweza kuwabeba watoto 7,800 wa shule za msingi. Kwa hivyo tunapozungumza punde hatutokuwa na mwanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka sekondari anayekaa chini. Ni sehemu ya change. Lakini mmezungukia kwenye zahanati ya Bushora, mmeona tumeenda kukamilisha nyumba ya mtumishi ili wananchi waweze kupata huduma kwa haraka. Mmeenda sekondari ya Mwamalili, mmeona tumepeleka pale zaidi ya milioni 80 Kwa ajili ya ujenzi wa maabara ili watoto waweze kupata kufanya practicals izungumza, lakini tumepeleka kwenye madarasa na maeneo mengine mengi ya utoaji wa huduma. Na ukienda Bugweto kabla tujajenga sasa hali ilikuwa ni mbaya sana. Kwa katika sehemu ambayo tulifikiri kuanza tukasema hebu tuanze Bugweto. Na sasa unaona tunajenga madarasa 6 na jamii inajenga madarasa 2 ili tuwe na shule mpya kabisa. Na tutaenda hivi. Tumekubaliana na baraza letu kwamba tuepukane na ile hali ya kisiasa ya kujenga nusu nusu katika kila shule. Tujaribu kufanya miradi ambayo itakuwa na tija, itakuwa na sura nzuri, itaenda kuhamasisha jamii kulipa kodi kwa sababu watakuwa wanaona mahala ambako fedha zao zinakwenda. Kwa tumeanza na Bugweto. Tumejipima nguvu. Kwa hiyo tutaendelea kuhama katika maeneo mengine kutokana na shida na changamoto zilizopo katika shule husika. Pale tumepeleka milioni 112, lakini pia tunapeleka milioni 30 karibuni. Tutakuwa tumepeleka zaidi ya milioni 142 kwenye ujenzi wa madarasa 6.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Agnes Stanislaus Bukomeye, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bugweto. Shule hii hapo awali ilikuwa na uchakavu mkubwa sana wa madarasa na miundombinu kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na vyoo. Na baada ya kuona uchakavu umekuwa mkubwa sana, tukaiomba ofisi ya halmashauri iweze kutusaidia kulingana na uchakavu wa madarasa uliopo. Baada ya kupeleka huo ujumbe au hayo maombi kwa mkurugenzi, kwa kweli mkurugenzi ni msikivu, akatusikia, akaja akazungukia eneo hili la shule ili kujiridhisha. Alizungukia maeneo yote ikiwa ni pamoja na vyoo na mazingira kwa ujumla. Aliona hali halisi. Kwa kweli mkurugenzi wetu ni mwelewa sana. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 875 na ina walimu 13 kwa sasa, kwa sababu kabla ya ujenzi tulikuwa tuna walimu 14, mmoja amehama. Na kulikuwa kuna msongamano mkubwa sana wa wanafunzi hasa wanapokuwa madarasani. Na changamoto zote hizi tuliziwasilisha kwa mkurugenzi ili aweze kutusaidia. Lakini kwa kuwa mkurugenzi wetu ni msikivu na mwelewa, akawa amekuja akazungukia maeneo, akajiridhisha hali halisi ya miundombinu iliyopo, akabeba changamoto kwa uzito unaostahili. Na mwisho wa siku akatuletea fedha za ujenzi wa madarasa 6 na ofisi 2 za walimu, kwa sababu walimu nao wana changamoto za ofisi. Fedha hizo zilivyofika shilingi milioni 112 na laki 5, baada ya kupewa maelekezo tulianza ujenzi na mpaka sasa ujenzi umefikia hapo ulipo, kwa maana ya ripu inaendelea, lakini pia tunatarajia kuomba fedha zingine kwa ajili ya kumalizia madarasa yote 6 na ofisi 2. Kwa kweli tunamshukuru mkurugenzi, anaendelea kutatua changamoto ya shule hii.
Kwa majina naitwa Maua Hamisi Selemani, ni mwenyekiti wa mtaa Bugweto B. Ni kweli sisi watu wa Bugweto, mafanikio haya ya mkurugenzi, cha kwanza tunamshukuru kwa kuweza kutusaidia madarasa haya kwa ajili ya wanafunzi wetu wa Bugweto. Walikuwa wana hali mbaya sana, hatimaye ikaashiria hata sisi viongozi wa mtaa tukiwa na mawazo. Na mpaka sasa kweli tunaendelea kumshukuru kwa hatua aliyofikia. Napenda kumshukuru kwa uono wake aliouona hapa katika shule yetu ya msingi Bugweto.
Naitwa Daudi Msabila, mjumbe kamati ya mtaa Bugweto A. Awali ya yote kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wetu huyu. Nafikiri wamepita wengi, lakini huyu ndo amekuja kuguswa na eneo letu hili la Bugweto lilivyokuwa na changamoto. Kikubwa tunazidi kumwombea na kumtia moyo aendelee kuisaidia shule yetu hii na baadaye tufike kwenye viwango vya shule ambazo zimeendelea. Baada ya kuona jitihada za mkurugenzi wetu na sapoti yake aliyoionyesha, Kwa kutuletea hela za makusanyo ya ndani ya manispaa kwa ajili ya kunyanyua shule, tukaona na sisi tuna haja ya kumsapoti kupitia michango na nguvu ya wananchi wetu, tuanzishe angalau na sisi madarasa hayo mawili unayoyaona pale nje. Wito wangu kwa wananchi ni kujitoa zaidi kusapoti ujenzi huu, kwani mkurugenzi ameguswa. Shule ni ya kwetu na watoto wanaosoma hapa ni wa kwetu, na waondolea wasiwasi, wachangie michango yao, itakuwa salama kabisa na ujenzi utaenda vizuri na itasimamiwa vizuri kabisa.
Kwa jina naitwa Kurwa Robert Mnyereshi, mwenyekiti wa mtaa Bugweto B. Kwa kweli kwa sisi jopo la kwetu la shule ya Bugweto tunaendelea kumshukuru mkurugenzi wetu wa manispaa kutuletea madarasa 6 na ofisi 2. Kwa wakati Bugweto hapa tulikuwa na madarasa ambayo yamechakaa, hata wale watoto jinsi ya kujifunza ilikuwa ni shida kwa kweli. Hata sasa tunaendelea kumshukuru.